Tutakuwa na mfululizo wa kichwa cha somo kinachosema mlivyokaa katika mlima huu yatosha. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya kwanza na ule mstari wa 6. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza na mstari wa 6. Biblia inasema Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu yatosha. Geukeni mshike safari yenu mwende nchi ya vilima ya Waamori na mahali pote palipo karibu ya hapo. Kwa nini mlivyokaa katika mlima huu yatosha? Kwa sababu Mungu alipowatokea wana wa Israeli pale Horebu aliwakuta wamekaa, lakini ule muda wa kukaa Horebu ulikuwa umeshaisha, lakini wao waliendelea kukaa. Kwa hiyo kama Mungu alivyowatokea pale Horebu wana wa Israeli, ndivyo Mungu anavyokutokea wewe katika wiki hii, ili kukutoa mahali pale ambako muda wako wa kukaa ulishaisha, lakini yamkini kuna vitu vimekukalisha, yamkini kuna tabia imekukalisha hapo, kuna mwenendo umekukalisha hapo, kuna mazoea yamekukalisha hapo, yamkini ni uganga, yamkini ni uchawi, yamkini ni kitu chochote kile kimekukalisha hapo, labda tu umejisahau umekaa hapo. Haleluya, Yesu asifiwe. Yeye aliyewajilia wana wa Israeli akawatoa kwa nguvu, atakutoa kwa nguvu wiki hili, na wiki hili litakuwa ni wiki la tofauti katika maisha yako, na Mungu ataenda kufanya jambo la ajabu katika maisha yako, na historia mpya katika maisha yako inaenda kuandikwa ndani ya wiki hili. Amen, amen. Kwa kawaida maisha ya mwanadamu yana sehemu kuu mbili. Maisha ya mwanadamu yana sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni Mungu kumtawala na kumwongoza mwanadamu katika kusudi lake. Ni Mungu kumwongoza na kumtawala mwanadamu katika kusudi lake. Ni Mungu kumwongoza na kumtawala mwanadamu katika kusudi lake. Ni Mungu kumtawala na kumwongoza mwanadamu katika kusudi lake. Sehemu ya pili ni mwanadamu kuwa na uhuru wa kujiongoza sawasawa na kusudi la Mungu lililofunuliwa kwake. Sehemu ya pili ni mwanadamu kuwa na uhuru wa kujiongoza sawasawa na kusudi la Mungu lililofunuliwa kwake. Sawasawa na kusudi la Mungu lililofunuliwa kwake. Kwa sababu unaweza ukalijua kusudi la Mungu kwenye maisha yako na unaweza usilijue kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukipata neema ya kufunuliwa kusudi la Mungu kwenye maisha yako, maana yake unaweza ukajiongoza mwenyewe kwa akili yako, kwa kutegemea ile neema ya Mungu kulifikia kusudi. Kusudi la Mungu linaweza likafunuliwa kwa mtu au linaweza likawa bado halijafunuliwa kwa mtu. Kwa hiyo mtu akawa anaishi maisha yoyote yale, anafanya jambo lolote lile, anafanya kazi yoyote ile, kwa sababu bado hajajua kwenye maisha yake kuna kitu gani ambacho Mungu alikiweka. Hajajua ndani yake kuna kitu gani ambacho Mungu alikiweka. Kuna watu wengine wanaweza wakatambua kwamba wao ni waimbaji baada ya muda mrefu sana kupita. Maana yake kile kitu, kile kipawa kikawa kimejificha au kimefichwa, bado hakijafunuliwa kwake. Lakini siku akija kupata neema kwamba Mungu amempa karama, Mungu amempa zawadi ya uimbaji, uwe una uhakika ataanza kupigania mpaka afikie, afanye kile Mungu amekiweka ndani yake. Haleluya. Lakini mtu asipojua anaweza akaishi maisha yoyote yale. Ndivyo Mithali inavyosema. Mtu asiye na maono huwa anafanya kitu chochote, huwa hajizuii. Mithali ndivyo inavyosema. Watu wenye maono hujizuia, hawafanyi kila kitu. Watu wasio na maono hawajizuii, wanafanya kila kitu kwa sababu ana maono. Unajua kwa nini mtu mwenye maono anajizuia? Anajizuia ili vitu vingine visije vikamzuia asiweze kufikia maono yake.
Haleluya. Yesu asifiwe. Maono yana njia yake ili upate kuyafikia. Usipojua njia ya maono yako, huo una uhakika hautayafikia, kwa sababu utapita njia zingine ambazo ziko tofauti na maono yako. Yesu asifiwe. Kama Mungu amekufunulia kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, kama Mungu amekufunulia kwenye maisha yako kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, huo una uhakika hatuwezi tukaja kukukuta kijiweni,